Kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu wewe ni mtu bure. Lakini Yesu anajua shida zako. Yesu anajua shida zangu. Anasema usilielie tena, usilielie tena. Yeye atazitatua, atazitatua. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya mpendwa wangu na msikilizaji wangu popote alipo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uhimidiwe kwa ajili yake, uinuliwe kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Anayetusikiliza, Roho Mtakatifu fanyika mwalimu. Roho Mtakatifu husika kwenye fundisho hili, husika kwenye neno hili, husika kwenye maarifa haya, maana bila Yesu sisi si chochote, si lolote. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu msikilizaji, ninakukaribisha tena katika mafundisho ya neno la Mungu, ibada nzuri ya kujifunza neno la Mungu. Kabla sijakuletea neno la Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Yeye ni Mungu wetu, yeye ni Mwokozi wetu, yeye ni Bwana wetu, yeye ni Mfalme. Ninakusalimu na nikukaribishe katika mafundisho haya, wewe unayefuatilia kwa njia ya YouTube, unayefuatilia kwenye Facebook na mitandao mingine, utakayefuatilia kwenye redio ya Injili Okoa Taifa, huko Mungu atatusaidia. Naitwa Mchungaji Daudi Kaisi wa kanisa la Hermon International ambalo liko Kinondoni Mkwajuni, Dar es Salaam. Kinondoni Mkwajuni, Dar es Salaam. Kwa hiyo mpendo wangu, nikukaribishe sana mahali pale tunamwona Mungu na sisi tunajifunza neno la Mungu, maana Yesu alisema tujifunze neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe, na kama utapenda kuwasiliana nasi nitafurahi sana na nitabarikiwa sana. Na ukipenda kuwasiliana nasi utatumia namba ifuatayo, utatumia namba ifuatayo: 0713 160 964. Narudia 0713 160 964, 0713 160 964. Kwa namba hiyo utatupata. Lakini pia ukiingia kwenye YouTube andika Pastor Daudi Kaisi, utapata mafundisho mengi ya kukubariki na kukufundisha hasa katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji, nikualike tena na nimwombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, na damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Kwa haya tunaenda kujifunza katika uwepo wa Bwana Mungu wa majeshi Yehova. Katika jina la Yesu, karibu. Asante. Twende kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Ibada yetu ya siku ya leo, nimeguswa katika roho yangu. Nimeguswa katika roho yangu nikuletee ujumbe. Nimeguswa katika roho yangu nikuletee ujumbe. Ujumbe unaosema epuka utapeli wa kiroho. Ujumbe unaosema epuka utapeli wa kiroho. Utapeli wa kiroho. Unaweza kuniuliza, mtumishi wa Mungu, kuna utapeli wa kiroho? Jibu langu litakuwa ni ndio. Utapeli wa kiroho haujaanza leo. Umeanza nyakati za zamani. Kama wewe ni msomaji wa Biblia utaelewa wakati wa Eliya kulikuwa na watu walikuwa wanaabudu Mungu Baali. Wakati wa Eliya kulikuwa na watu waliokuwa wanaabudu Mungu Baali. Huyu Mungu Baali aliabudiwa na watu tena kwa gharama kubwa na kwa mapenzi makubwa sana. Nyakati hizo za Nabii Eliya, aliabudiwa Mungu Baali. Unaposoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, ukitafuta sura ya 18 utagundua kwamba walikuweko watu wakimwabudu Mungu Baali, na huyu alikuwa Mungu anaabudiwa na watu wengi. Nabii Eliya, ule mstari wa 21 anasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Watu 450 walikuwa na mwabudu Mungu anaitwa Baali. Eliya anawaambia nimebaki peke yangu. Alipouliza mara ya kwanza kwamba mtasita sita katika mawazo yenu mawili mpaka lini? Maana yake walikuwa wana uhakika Mungu yupi ni Mungu wa kweli, Mungu yupi ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Eliya anawaambia mtasita sita mpaka lini? Hawakumjibu. Baada ya Eliya kuona hawamjibu, lakini wanaendelea kumwabudu huyo Mungu Baali, Eliya akawaambia jambo lingine. Akawaambia jambo lingine. Akawaambia nini Eliya? Sema mimi nimesalia peke yangu. Kwa hiyo akakubaliana nao, ule mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wao wakajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Unaona hicho kitu? Ombeni kwa jina la Mungu wenu, jina la Mungu wenu. Nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Hawa wanaabudu. Wakaona sasa kuthibitisha kati ya Mungu Baali na Mungu Yehova, Mungu Bwana. Huyu atakayejibu kwa moto ni nani? Atakayejibu kwa moto basi awe ni Mungu. Na hapo unaona kuna vitu vya kujifunza sana. Eliya aliwaambia watoe ng'ombe wawili, Ng'ombe wa kwanza wachukue wao, ng'ombe wa pili achukue Eliya. Tungekuwa tunajifunza katika Ufunuo mpana, ningekwambia ng'ombe wa kwanza anawakilisha Adamu wa kwanza aliyeshindwa, Adamu wa kwanza aliyeshindwa. Lakini ng'ombe wa pili anawakilisha Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo aliyeshinda. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, na Biblia inasema Adamu wa kwanza atoka katika udongo, Adamu wa pili atoka katika roho. Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili hakushindwa. Eliya anamleta Adamu wa pili katika mafumbo na ufunuo. Anasema kama Mungu wenu ataweza kuachilia moto, basi huyo ndiye awe Mungu. Tusitumie kiberiti, tusitumie sayansi, tusitumie teknolojia, bali tumwamini Mungu afanye yeye sayansi yake, afanye yeye teknolojia yake, maana Mungu wa kweli huweza mambo yote. Mungu wa kweli hufanya mambo yote. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo wakakubaliana, wale watu wakatoa ng'ombe wao, wakaandaa madhabahu yao. Kumbuka madhabahu, wakaandaa madhabahu. Hakuna Mungu anaabudiwa bila madhabahu. Kwa hiyo wakaandaa madhabahu yao, wakaweka madhabahu, wakachinja yule ng'ombe, wakamtoa sadaka ya kafara ama sadaka ya kuteketezwa. Wakaita kama Biblia inavyotuambia. Wakaita. Biblia inasema ule mstari wa 25, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamteketeze kwanza, nami mkamtengeneze kwanza, nami mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi. Mkatilie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakatengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao. Unaona, walikuwa na desturi ya kujikatakata na visu na vyembe, maanake nyembe, wanajikatakata ili Mungu wao afurahie, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwagie juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unaona, alifanya mambo yote kwa neno lake. Kwa hiyo chochote unachofundishwa kiendane na neno la Kristo, kiendane na neno. Shika hiyo kitu. Chochote unachofundishwa, unabii wa aina yoyote, ushuhuda wa aina yoyote, uendane na neno la Kristo. Ndio maana katika Wakolosai anasema lolote mlolifanya lifanyeni katika neno, iwe tendo, iwe chochote unachotaka kukifanya, kifanye kwa mujibu wa neno, kwamba neno la Mungu linasema hivi, na si tu neno, bali neno unalojua tafasiri yake sahihi. Neno unalojua tafasiri yake sahihi. Eliya akaomba, ameomba akasema, nimefanya kwa neno lako, nimefanya kwa neno. Maanake anamwambia Mungu katika Isaya 55 mstari wa 11, umeahidi kusema unalitazama neno lako upate kulitimiza. Tena ukasema neno lako halitakurudia bure, bali litafanya makusudi. Ndicho Eliya anamwambia Mungu. Je, Mungu alijibu? Je, Mungu alijibu? Aha, Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa waweza kuwageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifurifuri, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, watu 450 walikuwa wanadanganywa kwamba Baali ni Mungu. Watu 450. Leo kuna watu wangapi wanadanganywa? Ndio maana nimekuambia epuka utapeli wa kiroho. Epuka utapeli wa kiroho. Maana yake hawa walikuwa wameshatapeliwa kiroho, walishadanganywa kiroho, hawakuwa tena na uwezo wa kupambanua kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Wametapeliwa kiroho. Epuka utapeli wa kiroho. Sasa kwa picha hiyo ambayo nimekupa, hebu tuangalie utapeli huu bado unaendelea. Twende katika kitabu cha Mathayo. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 8. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 8. Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Au tuanzie mstari wa 5 tupate picha nzuri, msikilizaji wangu. Tuanzie mstari wa 5. Hao senashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hubirini, hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa. Haya ni maagizo ambayo wanafunzi wanapewa. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Mmepata bure, toweni bure. Amen. Haya ni maelekezo Yesu anayatoa kwa wanafunzi. Mmepata bure, toweni bure. Mmepata bure, toweni bure. Wamepata nini wanafunzi? Walichokuwa wamepata ni karama.
Wako na karama za Roho Mtakatifu, wako na vipawa vya Roho Mtakatifu, wanaweza kuhubiri, wanaweza kufundisha, wanaweza kuelekeza, wanaweza kushauri, wanaweza kuijenga jamii ya wana wa Israeli na ulimwengu wote. Wamepewa hizo karama kutoka kwa Mungu, wamepewa na Yesu Kristo. Yesu amewaombea, Yesu amekuwa nao, amewafundisha, wamekuwa kwenye gharama ya shule. Yesu alikaa na wanafunzi wake akawa anawafundisha, maana yake wamekuwa kwenye gharama ya shule. Unaweza ukasema, mtumishi, kweli kabisa Yesu alikaa kwenye madarasa anawafundisha. Ndiyo, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, wako kwenye gharama, wamekula gharama ya kuwa darasani. Ukienda katika Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 ule mstari wa kwanza anasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Maanake wanafunzi wa Yesu walikaa chini wakafundishwa, wamefundishwa. Hapa akawafundisha heri 9, akawafundisha wanafunzi wake, anawafundisha wanafunzi wake. Maanake wametoa muda. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa nazungumza haya, akasema mimi nimetoa muda wangu, nimegharimika, nimeacha kila kitu, naenda kufundisha watu, kuhubiria watu, kwa nini wasinipe pesa? Kuna tofauti ya kubarikiwa na kuna tofauti ya kuomba pesa. Kuna tofauti ya kubarikiwa na tofauti ya kuomba pesa, tutaona mbele. Na kuna tofauti ya kubarikiwa na kuuza vipawa, tutaona mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Iko tofauti sana. Nilianza na kitabu cha Wafalme nikakwambia walitapeliwa wale watu. Hapa Yesu anatuambia, anawaambia wanafunzi wake kwamba mmepewa bure. Wamepewa nini? Karama. Wamepewa karama gani? Pozeni wagonjwa. Wamepewa uwezo wa kupoza wagonjwa, kuponya wagonjwa. Wamepewa uwezo wa kuponya wagonjwa. Wamepewa uwezo wa kufufua wafu. Wamepewa uwezo wa kutakasa wenye ukoma. Wamepewa uwezo wa kutoa pepo. Lakini anawaambia hivyo vitu vyote mlivyopewa, pamoja mmetumia muda kukaa niwafundishe, hamjawahi kuvinunua, hamjawahi kuvilipia ada, hamjawahi kuvilipia ada. Hata kama sisi wachungaji tunakwenda chuo tunalipa ada, ile ni mfumo wa kawaida, lakini hakuna mtu ambaye amewahi kulipia neno la Mungu, kwa sababu neno lilikuja lenyewe, lililetwa na Mungu mwenyewe. Neno halijaandaliwa na mwanadamu, neno limeandaliwa na Mungu mwenyewe, limeletwa duniani kwa ajili ya kutusikizisha mipango ya Mungu, ya kutusikizisha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anawaambia mmepewa bure, mmepewa bure, toweni bure, toweni bure. Bwana Yesu asifiwe. Toweni bure. Kwa nini mtoe bure? Mmepewa bure. Ukisoma huo mstari wa 8 utakupeleka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 33. Ukisoma huo mstari wa 8, yani Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 utakupeleka kwenye Matendo ya Mitume. Tujifunze hapo mwanafunzi mwingine alifanyaje. Matendo ya Mitume sura ya 20. Naamini utakuwa umenielewa kwamba walipewa nini wanafunzi? Walipewa karama, walipewa vipawa, walipewa uwezo wa kuponya wagonjwa, kufufua, lakini wanaambiwa watoe bure. Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 33, ule mstari wa 33. Amina, mtu wa Mungu. Anasema hivi, lakini naomba nianzie mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Mstari wa 33.
Sikutamani fedha, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Mstari wa 34, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyatambua maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema ule mstari wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu. Leo unakwenda kwa mtumishi, utapeli unaanza. Leo unakwenda kwa mtumishi ili akuombee, unahitaji kutoa kiwango fulani cha fedha. Yesu hakuwahi kusema hivyo. Leo unakwenda kwa nabii ili umuone nabii, unahitaji kutoa kiwango fulani cha fedha. Nani alienda kumwona Yesu akatoa kiwango cha fedha? Nani alienda kumwona Mungu akatoa kiwango cha fedha? Tofautisha kutoa sadaka na kutoa kiwango cha fedha. Tofautisha kutoa sadaka na kutoa kiwango cha fedha. Unaweza kutoa kiwango kama ni changizo, lakini sio kwenda kumwona mtumishi wa Mungu kikawekwa kiwango cha 10,000, kikawekwa kiwango cha 30,000, kikawekwa kiwango cha 50,000, kikawekwa kiwango cha 100,000, kikawekwa kiwango cha milioni. Na hakuna maombezi yanayowekwa kwenye kiwango, kwa sababu maombi hayako kwenye kiwango cha fedha. Leo unasikia nakwambia, leo tuna maombi mazito sana, tutakuombea maombi mazito sana, maombi makubwa sana. Hayo maombi makubwa sana yakoje? Na hayo maombi mazito sana yakoje? Na hayo maombi mepesi nani anaombewa? Na hayo maombi ya kawaida nani anaombewa? Mtu akitoa fedha anaombewa, wanasema maombi makubwa sana. Naomba unisikilize, huo ni utapeli, huo ni utapeli. Maombi yanayotakiwa kwa mtu ni maombi yanayoambatana na imani, sio yanayoambatana na fedha. Kwa hiyo mtu atakapoambiwa ili uombewe ndoa yako iwe na amani, leta milioni 1, huo ni utapeli. Huyu atakayeambiwa toa 500,000 ili biashara yako ikafanikiwe, huo ni utapeli. Mtu huyu anayeambiwa atoe 500,000, atoe milioni, hajaokoka, hana uhusiano na Yesu, hana ushirika na Yesu, hana nguvu za Mungu ndani yake. Badala ya mtu huyu afundishwe kuwa na Mungu ndani yake, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, kusimama na Mungu, kutembea na Mungu, kuishi na Mungu, ili hayo anayoyataka apate kuwa nayo, afundishwe zile kanuni za Mungu. Anachoambiwa tu kwamba leta milioni 1, leta milioni 2, hiyo pesa ukiitoa mambo yako yatafunguka. Hayafunguki mambo kwa sababu umetoa fedha. Mambo yanafunguka kwa sababu umetengeneza na Mungu. Mtu huyu ni mzinzi, mambo yake yanafungukaje? Maana wazinzi hawaendi mbinguni. Na Paulo anasema, ama Mungu anasema kwa kinywa cha Paulo, wazinzi hawataurithi uzima milele, washerati hawataurithi uzima milele, walevi, waongo, wazushi, wenye husuda, watu hawajatengenezwa, watu wanagombana, wako makanisani ni wagombani, wamegombana hawapatani, wachungaji kwa wachungaji hawapatani, manabii kwa manabii hawapatani, wanagombania vyeo, wanagombania fedha, wanagombania madaraka. Paulo anasema miongoni mwa wajenzi, watumishi waliojenga, watumishi waliotoa muda wao, anasema hivi katika Matendo 20 mstari wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Sikutamani maanake Paulo alikuwa anataka nini? Mtu amjue Mungu. Tena ukimfuatilia Paulo anaombea watu, anasema Kristo aumbike ndani yenu, mumjue Kristo, myajue mapana yake, mjue kimo chake, mjue marefu yake. Leo watu hawamjui hata Yesu. Leo watu hawamwamini hata Yesu. Leo watu hawajabatizwa, watu hawajaacha dhambi zao, lakini wanachoambiwa leta fedha. Huo ni utapeli. Narudia, huo ni utapeli wa kiroho. Huo ni utapeli wa kiroho. Wewe unayetendewa hivyo unatapeliwa. Sawasawa na wale watu tuliosoma katika enzi za Eliya walitapeliwa, walitoa sadaka lakini wanatapeliwa. Mungu yupi wanayeonyeshwa? Mungu wetu ni Yesu Kristo. Ni Mungu anayetaka uwe na amani na watu wote. Ni Mungu anayetaka uwe na heshima na watu wote. Ni Mungu anayetaka uwe na nidhamu na watu wote. Leo kuna watu wanadharau. Mada mtu ana cheo, anadharau watu wengine, anadharau walio chini yake, lakini hawezi kuambiwa maana anatoa mapesa mengi kanisani. Hawezi kuambiwa maana anaweza kununua gari la mchungaji, maana anaweza kununua gari la nabii, maana anaweza kununua gari la mtume, maana anaweza kuchangia kwenye huduma ya mtume, kwenye huduma ya mwinjilisti, kwenye huduma ya mchungaji, kwenye huduma ya... Lakini huyu mtu nafsi yake haiwezi kwenda mbinguni, maana imejitenga na Mungu. Mtumishi huyu hana mzigo na nafsi za watu, hana mzigo na watu waende mbinguni. Yeye anataka fedha, yeye anataka dhahabu za watu, yeye anataka mavazi ya watu. Ana wivu anapoona washarika wamevaa vizuri, anatamani naye avae vizuri, lakini hataki kujishughulisha, anataka avae kupitia washirika. Sisemi kutunzwa na washirika ni dhambi, lakini usitapeli. Waambie watu watengeneze kwa ajili ya safari ya mbinguni. Mpendwa, ili twende mbinguni lazima tutengeneze na Bwana. Haleluya! Na lengo kubwa la haya yote tunayohangaika nayo, lengo kubwa ni kwenda mbinguni. Haya yote tunayohangaika nayo, lengo ni kwenda mbinguni, kwa sababu mambo haya yote yatapita, lakini neno la Bwana la dumu milele. Paulo anasema sikutamani fedha wala dhahabu. Hebu tuangalie katika Wakorinto wa kwanza, huyu huyu Paulo mtume, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, ya sura ya 9 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza, tuangalie huyu Paulo anasemaje. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 12, sura ya 9 ule mstari wa 12. Anasema hivi Paulo mtume, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Si kama mwelewa hiyo sentensi. Anasema hivi. Ukianzia mstari wa 11 anasema, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Paulo anasema tuna uwezo kabisa wa kuambia leteni chochote, maana tunapanda ndani yenu vitu vya rohoni, tunatoa muda wetu, tunawekeza. Ni kabisa. Mchungaji anawekeza, mtume anawekeza, anatumia muda wake kusoma neno, kuomba, kufunga, ili watu wa Mungu waelewe neno, ili watu wa Mungu wamjue Mungu, ili watu wa Mungu waelewe. Lakini si kigezo cha kutumia huo uwezo kuwatapeli. Na kama watumishi tutafanya vizuri, watu watatoa tu, tena kwa hiari kabisa. Watu watatubariki tu, tena kwa hiari kabisa, maana umewafundisha, wameishinda dhambi, Wamejua mazuri ya Mungu, wamejua namna ya kuishi na watu wasiookoka. Umewafundisha wasigombane na watu kama neno la Mungu linavyosema. Wamefika mahali wameweza kustahimili, wamekuwa na tunda la Roho ambalo ni upendo. Wamekuwa na upendo, na tunda lile la Roho limeachilia matokeo ya kuwa na uvumilivu, limeachilia kuwa na utu wema, limeachilia kuwa na amani, limeachilia kuwa na furaha. Wako na furaha hata kama wanapita mahali, lakini wako na furaha, wanatumaini, wanalotumaini, wanamuona Yesu, wanamwelewa Mungu. Umewafundisha kuisikia sauti ya Yesu, umewafundisha kumwelewa Mungu, hujawafundisha kukutegemea wewe, maana wewe ni mwanadamu, unaweza kutoka duniani, unaweza kukosea. Ukikosea wanaweza kujikwaa wasimpende Mungu tena. Umesababisha habari njema isiende. Lakini jambo la pili, ukiendekeza mambo ya fedha, utapeli, utasababisha wasio na kitu wasiombewe. Na ndivyo ilivyo leo. Wale ambao maskini ya Mungu hawana pesa, maombi yao ni ya juu juu namna hiyo wanafanyiwa. Wale walio na fedha wanawekwa VIP. Yani kanisani kunakuwa na VIP. Yani nyumbani mwa Baba kunakuwa na VIP. Kanisani kwa Mungu kunakuwa na VIP. Kwa nini kuna VIP? Kwa sababu kuna watu maarufu, kuna watu wana fedha. Maandiko yanasema akija mtu aliyevaa vizuri na akatokea mwingine amevaa vibaya, ukamnyanyua yule aliyevaa vibaya, ukamweka yule aliyevaa vizuri, watenda tendo gani la imani? Hujui kama huyu aliyevaa vibaya umemuumiza moyo. Kwa nini yule aliyevaa vizuri asikae kule mwisho? Kwa nini unamtoa huyu aliyevaa vibaya akae mbele? Unataka kwa sababu kamera zionyeshe kwamba wote waliokaa mbele ni matajiri, kule nyuma kuna maskini wa kutupwa. Injili ya Yesu haiko namna hiyo. Kule nyuma kuna maskini wa kutupwa, kule nyuma kuna watu hawana nauli, kule nyuma kuna watu hawana chakula, kule nyuma. Lakini huku mbele wamewekwa matajiri, huko mbele wamewekwa kwenye mavazi ya kifahari. Hatuendi kanisani kuonyesha mavazi ya kifahari. Hatuendi kanisani kuonyesha viatu vya kifahari. Hatuendi kanisani kuonyesha simu za kifahari. Hatuendi kanisani kuonyesha saa za kifahari. Tunaenda kumtafuta Mungu ambaye tunapeleka ripoti baada ya wiki nzima kuwa tumetumika, ametusaidia kazini kwako, unatumikia Mungu. Kwenye hiyo biashara unamtumikia Mungu, kwenye hiyo kazi unamtumikia Mungu, pale chuoni unamtumikia Mungu. Wiki nzima chuoni kwako ulifanya nini? Wewe lecture wiki nzima ulifanyaje pale chuoni? Ulifundisha wanafunzi kwa mzigo wamwelewe Mungu. Maanake ukiwafundisha wamwelewe Mungu watasoma kwa bidii, hawatasabu hawa. Hawatasabu. Hawa watoto hawatafeli. Wewe mwalimu pale shule ya msingi, wewe mwalimu pale sekondari, umefundisha watoto kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Mungu anataka hii cheti, hii elimu watakaoipata ikawafanye kuishi. Unao mzigo, umetumika. Umetumika na Mungu. Umetumika na Mungu. Umetumika na Mungu kwamba Mungu anataka. Nipo hapa shuleni nafundisha watoto. Hawa watoto ndani kuna mawaziri, ndani kuna wabunge, ndani kuna madiwani, ndani kuna maprofesa, ndani kuna madaktari, ndani kuna mainjinia, ndani kuna wachungaji, ndani kuna mitume, ndani kuna manabii, ndani kuna walimu, ndani kuna kila kada. Unawafundisha kwa levo ya Mungu. Unaenda pale kazini kwako umeomba, unawahudumia watu pale kwenye supermarket yako ulipoajiriwa bila kuiba, unafanya kitu bila dhuluma. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu. Biblia inasema sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 28, tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mtu alifanywa kwa sura ya Mungu. Maandiko yanasema huwezi kusema unampenda Mungu wakati ambaye unamuona humpendi, humtendei mema, unamtendea mabaya, unamtapeli. Ni maskini huyu, ni mnyonge huyu, anahitaji kufundishwa apate habari njema ili atoke kwenye huo umaskini. Yesu akasema nimeleta habari njema kwa maskini. Maskini maana yake ni wahitaji, wahitaji wa mambo ya rohoni, wahitaji wa mambo. Wanafundishwa namna ya kutumia rasilimali zilizowazunguka watoke kwenye umaskini.
Si tu kukemea mapepo. Kuna watu hawahitaji kukemewa tu mapepo. Kuna watu wanahitaji kufundishwa namna ya kutumia muda. Moja, namna ya kutumia muda. Mbili, namna ya kutumia rasilimali zilizowazunguka. Tatu, namna ya kutumia afya zao kujiletea kipato. Lakini ili wajiletee hayo yote, ni lazima wafundishwe kuwa na mahusiano na Mungu. Baada ya kuwafundisha kuwa na mahusiano na Mungu, wewe unawatapeli. Wewe unawaambia walete milioni 1 ili matatizo yao yatatuliwe. Huo ni utapeli wa kiroho. Ndio maana nimesema, na wewe unayefanya hivyo unatenda dhambi, na wewe unayetapeliwa, na wewe unatenda dhambi. Biblia inasema chochote unachokifanya kifanye kwa neno la Mungu. Muulize huyo mtumishi, umesema nilete milioni 1, wapi imeandikwa katika Agano Jipya kwamba ili uniombee nahitaji milioni 1? Muulize. Biblia inasema zipimeni roho, zijaribuni hizo roho kama zinatoka na Mungu. Muulize kwenye Biblia Agano Jipya. Anaweza akatoa vimandiko fulani kwenye Agano la Kale, lakini hawezi kuitafasiri, maana Agano la Kale lilikuwa katika mwili, lakini linapeleka mambo katika roho, linapeleka katika ulimwengu wa roho. Maana torati asili yake ni rohoni, torati asili yake sio mwilini, torati asili yake ni rohoni. Mpendwa msikilizaji wangu, watu wengi wameshindwa kumwelewa Mungu, wametapeliwa, wako tu juu juu, wamejaa kubeba vitu vya duniani. Mtu anabeba maji ameuziwa, anabeba chumvi ameuziwa, anabeba mawe ya upako ameuziwa, anabeba vifaa vya upako ameuziwa. Huyo mtu ameuziwa, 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 ameuziwa mpaka ameuziwa. Hello. Ameuziwa, anauziwa vifaa vya madhabahuni. Na wapi Yesu aliwahi kuuza vifaa vya madhabahuni? Wapi Yesu aliwahi kuuza vifaa vya madhabahuni? Anasema jifunzeni kwangu, maana mimi Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lini umejifunza kwa Yesu kwamba aliwahi kuambia watu una shida, leta hela nikutatulie shida yako? Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Lini uliwahi kumsikia Yesu anasema hilo neno? Lini uliwahi kumsikia Yesu anasema hilo neno kwamba leta fedha ili nikutatulie tatizo lako? Kwenye kitabu cha Mathayo, sura ile ya 11, ule mstari, tuanzie mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Leo nataka nikwambie, kuna watu wanaenda kanisani hawana raha. Wakifika kanisani wanakong'otwa. Watu wanachoangalia ni maslahi. Roho za watu hazina neno la Mungu. Roho za watu hazina Mungu. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Wapi Yesu aliwaambia ili niwaponye leteni fedha, ili niwaponye leteni pete, ili niwaponye leteni dhahabu, ili niwaponye leteni ng'ombe, ili niwaponye leteni kondoo, ili niwaponye leteni fedha? Wapi Yesu alifanya hilo? Tunajifunza kwa Yesu. Injili ni matokeo ya Yesu. Uponyaji ni matokeo ya Yesu. Wokovu ni matokeo ya Yesu. Afya ni matokeo ya Yesu. Elimu ni matokeo ya Yesu. Yesu ametupa bure. Anasema mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Yesu ni mnyenyekevu. Wapi yeye alifundisha? Ndio maana unamwona Paulo katika Matendo ya Mitume tuliosoma 20:33 anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala Vazi la mtu. Tumeona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 12. Tumeona Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 ule mstari wa 12. Tumeona Paulo akisemaje? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Paulo anaepuka kuzuia habari njema ya Kristo. Maana watu wakiwa wengine wana pesa, wengine hawana pesa, mnawatenga, mnawahudumia sana wenye fedha, hata kama ni wazinzi, hamtawaambia habari ya uzinzi. Hata kama wana ndoa zaidi ya moja, hamtawaambia. Hata kama wananyanyasa wengine, hamtawaambia. Maana fedha hutumika pia kupofusha kweli ya Mungu. Hamtawaambia. Samueli wa kwanza 12:3. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 3. Tujifunze hapa kidogo. Sura ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: nami nipo hapa basi, mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya Masihi wake, nalitwaa ng'ombe ya nani? Au nalitwaa mpunda wa nani? Au ni nani niliye mdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawafundisha, nami nitawarudishia ninyi. Huyu ni nani anasema haya maneno? Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti yenu, nimesikiliza sauti yenu katika hayo yote. Huyu ni Samueli. Katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wanangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Huyu ni Samueli anasema, nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, hata leo. Nami nipo hapa, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya Masihi wake, nalitwaa ng'ombe wa nani? Nalitwaa. Huyu ni nabii mkubwa, nabii wa kwanza wa taifa la Israeli, nabii wa kwanza wa taifa la Israeli. Anasema mnishuhudie mbele za Mungu na mbele za Masihi wake, kama kuna ng'ombe wa mtu nimewahi kuchukua, kama kuna punda wa mtu nimewahi kuchukua. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndicho ambacho Paulo alikuwa anakizungumza kule. Alikuwa na uwezo wa kuchukua ng'ombe wa aina yoyote, lakini hajafanya hivyo. Ni nabii, nabii tena sio nabii wa kubahatisha, nabii aliyekuwa anasikia sauti ya Mungu, nabii aliyekuwa anaona macho yake, anaelewa, ana macho ya rohoni, lakini hakuchukua punda wa mtu, hakuchukua ng'ombe wa mtu. Rudia tena kusoma, mtu wa Mungu, hii andiko, rudia tena na tena. Samueli wa kwanza sura ya 12. Niliamua nirudishe kwenye ule mstari wa kwanza ili tupate picha nzuri kwamba nani huyu anayesema sikuchukua punda wa mtu. Anasema kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti yenu katika hayo yote. Maana kuna mambo alikuwa anazungumza nayo mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme atakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi, Tena tena tena, tazama, wana wangu ni vijana, wapo hapa pamoja nanyi, nami nitakwenda mbele yenu nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa, bali mnishuhudie, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya Masihi wake. Nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa ng'ombe wa nani? Nalitwaa ng'ombe wa nani? Nalitwaa ng'ombe wa nani? Au mlitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, hukudhulumu wala hukutoa wala hukutuonea, wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Ana ujasiri sasa, hajafanya kitu, hajatapeli mtu. Huyu ni nabii, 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 nabii wa Bwana, nabii kabisa, nabii wa Bwana. Haleluya. Paulo anasema sijamwelemea mtu, sijamwelemea mtu. Ukirudi kwenye Wakorinto wa kwanza, amen, ile Wakorinto wa kwanza sura ya 9, ile Wakorinto wa kwanza sura ya 9, ukirudi ule mstari wa 12, urudie tena kusoma na kusoma ili Roho Mtakatifu akuonyeshe kwamba hivi tunapelekwa wapi kama kanisa la Mungu na tunalipeleka wapi kanisa la Mungu. Amen. Tunapelekwa wapi kama kanisa la Mungu na tunalipeleka wapi kanisa la Mungu? Hebu tusome na ule mstari wa 18. Hiyo Matendo, hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 18 inasemaje? Inasema hivi: basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama. Sikiliza maneno hayo. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika injili. Nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia uwezo wangu nilionao, bila kutumia vipawa alivyonavyo Paulo. Anasema nitaitoa injili bila gharama. Leo injili imekuwa ni ya gharama, inauzwa, inauzwa, inauzwa kwenye chupa, inauzwa kwenye vibaba, inauzwa kwenye vibakuli, inauzwa kwenye mawe, inauzwa kwenye mavazi, inauzwa injili ya Mungu. Watu wameacha kuhubiri injili, wanauza injili. Mpendwa msikilizaji, wewe unayeuza na wewe unayenunua, mnayo hatari mbele yenu. Yesu alisema njoni mnunue bure kwa kinywa cha unabii wa Isaya. Hakumaanisha uende na fedha, anasema njoni mnunue bure, maanake nenda na imani. Kinunulio cha matendo ya Mungu ni imani. Unachoweza kumlipa Mungu ni imani. Amini kwamba Mungu yupo, amini kwamba anaweza. Amesema katika Waebrania, anayemwendea Mungu aamini kwamba yupo, tena anaweza kujibu. Hicho ndicho kinunulia miujiza ya Mungu. Miujiza ya Mungu hainunuliwi na fedha. Nitakapofundisha somo la Kinunulia cha miujiza ni miongoni mwa hicho ninachokisema sasa, imani. Imani ndicho kinunulia miujiza. Imani haiuzwi. Imani haitokani na watu. Imani ni chimbuko lake ni Mungu mwenyewe, ni neno la Mungu. Chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Anasema katika Warumi, chanzo cha imani, Warumi 10:17, Warumi 10:17, tena Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno alilolifundisha Yesu. Yesu aliposema mtapona, mtapona, amini. Aliposema tutaweka mikono ya wagonjwa, tukiweka watapona. Hakutuambia sasa wakipona tuwaambie leta fedha ili upone. Kwa nini? Imani, imani, imani. Kinunulia cha miujiza ni imani. Kinunulia cha miujiza ni imani. Unataka ununue muujiza wa Bwana, uwe na imani tu, uwe na imani tu, uwe na imani tu. Haleluya, mtu wa Mungu. Mstari wa Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa majibu yao, huwapa stahiki zao wale wanaomtafuta. Wanamtafuta si kwa kununua miujiza, si kwa kuuziwa kwenye vichupa. Hivyo vichupa mlivyovinunua 1000 moja, Mungu hayumo ndani. Hayo maji mliouziwa, Mungu hayumo ndani. Na ndio maana katazame matokeo ulionayo pamoja na machupa yote ya mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, mawe ya upako, vifaa vya madhabahuni, vyote uko navyo, matokeo ni zero. Katazame, fanya tathmini, fanya tathmini. Matokeo ni zero. Matokeo ni zero. Una chumvi ya upako, bado mapepo yanakukaba. Una maji ya upako, bado mapepo yanakukaba. Una chumvi ya upako, una maji ya upako, una mawe ya upako, una chapati ya upako, una mkate wa upako, una epo la upako, una kitambaa cha upako, bado shida ya chuma ulete iko pale pale. Swala sio maji ya upako, swala ni Yesu ndani yako. Mahusiano yako na Yesu yakoje? Wewe na Yesu umefata alichokwambia? Yesu amesema matendo ya mwili yaondoke kwetu. Matendo ya mwili ni dhahiri. Kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Basi Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Watu wanaotenda mambo hayo leo, watu wanabeba maji ya upako wako na waume za watu. Leo watu wanabeba maji ya upako wako na wake za watu. Leo wanabeba maji ya upako, wanabeba vifaa vya madhabahuni, bado hawajabariki ndoa. Kijana anakaa na mtoto wa watu, hata barua hajapeleka, hata posa hajapeleka, anataka hata abarikiwe. Ibrahim baba yetu wa imani alipeleka posa, akalipa na mahari wakati anataka mwanaye apate mke. Leo kuna watu wanakaa na watoto wa watu, hata posa hajapeleka, hata barua hajapeleka, hata mahari hajatoa, lakini ana maji ya upako ndani. Leo kuna watu wanakaa wana maji ya upako, Wana chumvi ya upako, wana mafuta ya upako, wana vifaa vya upako, lakini wanadharau, wana viburi, wana majivuno, wamejaza mafuta, wamejaza maji, wameacha kujaza neno ndani ya mioyo yao. Neno linabadilisha maisha ya mwanadamu, mafuta ya upako hayabadilishi. Neno linabadilisha. Ndio maana epuka utapeli. Wewe ambaye unafikiri kwamba unaweza kupata baraka kwa kupewa hivyo vifaa vya upako, nenda kayatazame maisha yako, bado umepanga pamoja na vifaa vyako vya upako. Nenda katazame maisha yako, bado unalipa nauli kwa shida, bado unalipa ada kwa shida, bado unakula kwa shida, bado unalala kwa shida, bado huna uwezo wa kusaidia ndugu zako, bado huna uwezo wa kulisaidia taifa lako, bado huna uwezo wa kulisaidia kanisa lako. Unakamuliwa, lakini bado umechoka, umepinda, kwa sababu kweli ya Mungu umeikataa. Na huyu anayekufundisha na yeye amekataa kweli ya Mungu, yeye anaangalia fedha, na ndio maana atazunguka, atazunguka, mwisho atakwenda kwenye fedha. Tunauza vifaa vya siku hizi anaweza kuambia hatuuzi, maana neno kuuza kama wanalificha sasa, wanasema tunatoa vifaa vya upako. Muulize, anatoa bure? Na vina viwango. Kuna vya 5,000, hivyo havijaombewa sana. Kuna vya 10,000 vimeombewa katikati. Kuna vya milioni, hivyo vimeombewa maombi makubwa mazito. Unaambia nilikuwa kwenye maombi makubwa mazito. Yapi mazito na mepesi yapi? Anayepokea mazito ni nani? Anayepokea mepesi nani? Anayestahili maombi mazito na mepesi ni nani? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye hana ubaguzi. Anawapa watu wote wanaomwijia kwa imani kibebeo, kinunua miujiza ya Mungu ni imani, sio fedha, sio dhahabu. Kinunua miujiza ya Mungu ni imani. Anayemwendea Mungu akaamini Mungu anaponya, atakuponya. Anayemwendea Mungu, lakini ili pia kutendee, lazima haya matendo ya mwili kwako uyaache. Yesu hawezi kukuponya ukalewe pombe. Anajua ndani ya pombe kuna ufisadi. Amesema katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, msilewe kwa mvinyo, maana ndani yake mna ufisadi. Ufisadi maana yake nini? Msilewe mvinyo, ndani yake mna ufisadi. Efeso sura ya 5 mstari wa 18, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Watu leo wanashindwa kujifunza namna hata ya kuishi kiroho, wako tu, maana hawana mafundisho ya rohoni. Wanagombana, ni walevi, ni wazinzi, ni washerati. Haleluya, haleluya, haleluya. Epuka utapeli, epuka utapeli. Mungu ametupa hivyo vipawa na karama ili tufaidiane, ili tusaidiane kwenda mbinguni. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza. Mungu ametupa hivyo vipawa na karama ili tufaidiane, ili tusaidiane kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Tusikandamizane, tusiumizane, tusikandamizane, tusiumizane. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtakatifu wa Mungu. Amen. Anataka tusiumizane, tusikandamizane. Amen. Ndio lengo la Mungu, ndio kusudi la Mungu. Tupate faida, tusaidiane. Haleluya. Lakini leo imekuwa tofauti. Watu wana vitu vya tofauti. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili, sura ya 12, samahani. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 7. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja anapewa ufunuo, mwingine atapewa kuponya, mwingine atapewa kuinua, lakini hutaki kuuza. Tunasaidiana, tunafaidiana, tufike mbinguni. Lengo la vipawa na karama ni kuwafikisha watu mbinguni, sio kuwatapeli watu, sio kuwadanganya watu, sio kuwaonyesha kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Amen. Lengo la vipawa ni kufaidiana, ni kufaidiana, ni kusaidiana, ni kutiana moyo kwamba huyu mtu amepata hichi kipawa awe hivi. Wakorintho wa kwanza nimesema sura ya 12 mstari wa 7. Lakini tusogee Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafasiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Maana yake ulipewa karama, usiwatapeli watu, usiwadanganye watu, waambie ukweli kwamba unapofanya haya matendo hutauona uzima milele. Nataka nirudie tena, lengo la kuhubiri Injili ni watu watubu dhambi zao. Hilo ni lengo mama. Lengo la kuhubiri Injili ni watu watubu dhambi zao. Lengo la pili la kuhubiri Injili ni watu wajitambue wao ni wakina nani. Wao ni wakina nani? Watu wajitambue wao ni wakina nani. Lengo la tatu la kuhubiri Injili ni watu wajiandae kwa safari ya kwenda mbinguni. Lengo la tatu ni watu wajiandae kwa safari ya mbinguni. Wajue dunia hii inapita, mambo yake yanapita, bali kuna uzima wa milele. Na wanaoingia kwenye uzima milele ni walioandaliwa. Biblia inasema kinyonge hakiingii mbinguni. Ni wale walioandaliwa wakawa majasiri, wakashinda dhambi. Hao ndio wanaweza kumuona Bwana. Amen. Amen. Hao ndio wanaweza kumuona Mungu. Wako na lengo, lengo la Injili. Lengo la Injili. Wanaandaliwa watu kwenda kurithi uzima milele. Leo ukitazama hayo yote hayapo, ni vurugu. Tunashindwa kufaidiana, tunashindwa kusaidiana kwa ajili ya safari ya mbinguni. Mpendwa wangu msikilizaji, mpendwa wangu msikilizaji, popote ulipo, hebu fuatilia hili somo tena. Epuka utapeli wa kiroho. Epuka matapeli wa kiroho. Epuka utapeli wa kiroho. Epuka matapeli wa kiroho, maana wapo watakwambia ili ufunguliwe toa fedha. Leo kuna matapeli wengi bado wanakuambia ili ufunguliwe lazima itolewe kafara. Ni utapeli. Damu ya Yesu inafanya kazi gani? Damu ya Yesu inafanya kazi gani? Amen. Damu ya Yesu inafanya kazi gani? Kama ili leo ufunguliwe lazima tutoe kafara. Damu ya Yesu, Yesu ndio kafara yetu. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ndio maana ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa leo unaambiwa eti ili ufunguliwe tena inabidi kafara itolewe. Inabidi wachinje kondoo, inabidi wachinje mbuzi. Mpendwa, unarudishwa kwenye mfumo wa zamani, na wanyama wale waliotolewa kafara waliwakilisha Yesu. Hilo ni somo lingine, lakini Mungu atatupa namna, tutakuja kujifunza. Amina kanisa la Bwana. Amina kanisa la Bwana. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wako, Pasaka, kafara ya kutupatanisha, kafara ya kututoa kwenye mizimu, ya kututoa kwenye mapepo, ya kututoa kwenye maskini.
Mtu mmoja anakuambia huwezi kufungua biashara kubwa bila kutoa kafara. Come on. Mwongo, tapeli. Anakuambia kabisa huwezi kufungua biashara bila kutoa kafara. Kafara ipi? Yaani hii damu ya Yesu haifai tena. Inafaa damu ya ng'ombe, inafaa damu ya mbuzi, inafaa damu ya kondoo. Come on, come on. Acheni utapeli huo. Kuna siku inakuja. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Wakorinto wa kwanza. Mimi nakuonyesha maandiko, wakuonyesha nao maandiko yanayosema toa milioni 1. Wakuonyeshe maandiko yanayosema ili upone toa milioni 1, ili upone toa 500,000, ili upone toa 50,000, ili upone toa milioni 1, toa 10,000. Hakuna. Ondoa neno sadaka na kutoa kwa kuambiwa toa, maana Biblia inasema sadaka unatakiwa uitoe kwa hiari. Hiyo ndio Mungu anaitaka. Mungu hataki sadaka ya kuimbiwa, toa ndugu, toa ndugu, maana Mungu anakuona. Huo ni utoto, bado hujamjua Mungu wako. Ukimjua Mungu uhitaji kuimbiwa nyimbo, uhitaji kubembelezwa, uhitaji kushawishiwa. Ukitoa milango itafunguka, ukitoa no. Unahitaji kumjua Mungu kwamba ni utoaji una sehemu gani, natoaje? Sio hii ya kuambiwa leta milioni 1 milango itafunguka. Inafungukaje wakati moyo wako umemkataa Yesu? Hiyo milango inafunguka. Mlango uko wapi? Milango yote ya mwanadamu iko ndani ya mwanadamu. Haiko kwenye hili anga tunaloliona, haiko kwenye mbingu tunayoiona. Milango yote ya kufanikiwa iko ndani yako. Milango yote ya kuinuliwa iko ndani yako. Mahusiano yako tu na Mungu yakianza kuchanua, kuna mvua ya vuli itanyesha ndani, kuna mvua ya masika itanyesha ndani. Ile mvua ikinyesha ndani, utauona uwepo wa Baba. Mungu atakupa akili, Mungu atakupa maarifa, Mungu atakupa hekima, Mungu atakupa busara, Mungu atakupa ustadi. Utafanya kazi. Na kazi sio kipaumbele. Kipaumbele kwanza ni ufalme wa Mungu. Ndio maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa kuwa sadaka, yaani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Yesu amekufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yesu ameteseka. Yesu amemwaga damu yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu yeye ndio kafara ya mwisho. Baada ya yeye hakuna kafara nyingine tena. Hakuna kafara. Katika kitabu cha Waebrania anasema kweli zilitumika damu za wanyama, damu za mbuzi, mafahari, lakini hazikuweza kusafisha, hazikuweza kuondoa malaana, hazikuweza kuondoa dhambi, hazikuweza kuondoa mikosi. Damu ya Yesu inaondoa laana, damu ya Yesu inaondoa mikosi, damu ya Yesu inabadilisha mazingira yako. Kwa nini usimwamini Yesu na damu yake? Unaenda kuamini damu ya mbuzi. Na huyu anakwambia kabisa wako wanachinja, na kueleza ukweli, wako hapa Dar es Salaam wanachinja, na anayechinja ni nabii. Nabii anachinja, anawaambia walete mbuzi. Mama mmoja amepeleka mbuzi 7, mambo yako pale pale. Mwingine amepeleka mbuzi 12, mambo yako pale pale. Mtapeleka mbuzi na mbuzi na mbuzi, hamtaona badiliko. Unataka badiliko, ni Yesu aingie ndani yako. Unataka badiliko, ni Yesu aingie ndani yako. Unataka badiliko, ni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni yote katika yote. Anasema msisumbuke mle nini, mvae nini, mnywe nini, msisumbukie hayo. Hayo ni ya mataifa. Walio wa Mungu hawasumbukii hao. Wao wanaambiwa tafuta ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Haleluya. Katika Mathayo sura ya 6 Anasema msisumbuke mle nini. Anasema msisumbuke mle nini, mvae nini. Msisumbuke hayo, msisumbuke hayo. Haleluya. Bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Ukianzia mstari ule wa 26, Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 26, anasema angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vazi kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa baharini, hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi? Hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tuvae nini au tunywe nini? Tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote, mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Hajasema usifanye kazi, hajasema usiwekeze, hajasema usilime. Anachosema usianze kuumiza kichwa chako kwamba nitafanya hiki. Mwambie Bwana, fanya sawa sawa na mapenzi yako. Usiwaze mavazi, hata mapagani wanayo. Usiwaze magari, hata wapagani wanayo. Wewe ukimjua Mungu, ukamwelewa Mungu, huu utapeli utaondoka. Usitapeliwe. Na wewe mtu wa Mungu, usiwatapeli watu wa Mungu. Usiwaambie watapona kwa sababu ya kutoa hiyo 100,000. Hapana. Watapona kwa sababu ya kumwamini Yesu. Watapona kwa sababu ya imani. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akuinue. Mungu wangu akutegemeze. Mungu wangu akufungue masikio. Mungu wangu akufungue masikio. Wewe msikilizaji na wewe mtazamaji, Mungu akufungue masikio wewe mtumishi wa Mungu. Siku zinakuja tutatoa hesabu. Watu wengi wamepotea, wengi wameacha Injili, wamemwacha Yesu kwa sababu yako. Wamemwacha Yesu kwa sababu umewaambia watoe milioni na hawana milioni. Wameenda kufa na magonjwa, wameenda kufa na maradhi. Umeacha kuwafundisha kweli ya Mungu. Wamekufa kiroho, wanatembea na machupa, wanatembea na vitu ambavyo sio kweli. Hakuna mtu kwenye Agano Jipya alitembea na chupa, hayupo. Hakuna kwenye Agano Jipya alitembea na maji ya upako, hayupo. Hakuna aliyetembea na pete ya upako, hakuna aliyetembea na vazi la upako, hayupo, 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 hayupo. Petro hakutembea na vazi la upako, alitembea na Yesu, alikuwa na Yesu. Paulo hakuuza vitambaa, hakutumia vitambaa. Yeye alipokuwa anajifuta, watu walikuwa wanasema, wanaokota wenyewe, wanasema kwa sababu ameshika mtumishi wa Mungu, vinaweza kuwa na upako. Kwa imani waliweza kupona, walipelekea wagonjwa wao wakapona. Paulo hakuagiza walete vitambaa. Leo watu wanaagiza tena, vinapigiwa upatu, maji haya ya upako ukijipulizia hivi, wewe Unaacha kumfundisha mtu neno la Mungu. Hebu acha huo utapeli, hata kama unayauza 1000, hata kama unayauza 500, ni utapeli. Ni utapeli. Hata kama uyauzi bado ni utapeli. Mwambie mtu habari za Mungu, mfundishe kweli, aiache dhambi. Na ili aiache dhambi, lazima mtu awe na ushirika na Mungu, awe na ushirika na Roho Mtakatifu. Mpendwa wangu msikilizaji, popote ulipo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu akufungue, Mungu akuonekanie. Kama unaumwa, Yesu akuponye. Amini, Yesu anakuponya. Amini, amini. Kama ni ndugu yako ni kiziwi, weka mikono yako kwenye masikio yake. Mungu amemsamehe dhambi zake na anamponya. Mungu amemsamehe dhambi zake na anamponya. Kama amepoza, Mungu amemsamehe dhambi zake na anamponya na kumuinua. Mwambie umesamehewa dhambi, inuka uende, inuka uende, inuka uende, maana umesamehewa dhambi zako, maana umesamehewa maovu yako, maana umesamehewa makosa yako. Yesu amebeba dhambi zako. Inuka uende, inuka uende, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Yesu amekuponya. Imani yako imekuokoa. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuokoa. Imani yako imekuponya kwa jina la Yesu Kristo. Imani ulionao katika Yesu imekuponya. Hivyo vidonda vya tumbo, usitapeliwe tena. Imani yako katika Yesu kwamba Yesu ni mshauri wako juu ya hiyo ndoa yako, hiyo imani inaponya ndoa yako. Hiyo imani inaponya mme wako. Hiyo imani inaponya mke wako. Hiyo imani inaponya watoto wako. Hiyo imani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo imani, hiyo imani inaponya watoto wako. Hiyo imani inaponya watoto wako. Hiyo imani inaponya mke wako. Hiyo imani ya kwamba Yesu ni mshauri wa ajabu. Isaya sura ya 9. Isaya anasema hivyo. Kama unaamini hivyo na unaamini unabii huo, unaamini unabii huo, unaamini huo unabii katika jina la Yesu Kristo, kwa kuamini kwako huo unabii aliousema nabii Isaya kwamba tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Imani hiyo, imani hiyo imekuponya. Imani hiyo imekuponya kwa jina la Yesu. Kama unaamini, kama unaamini iwe kwako. Kama unaamini iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Maana kwa ajili yako mtoto amezaliwa, amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Ile Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tumepewa mtoto mwanamume. Kama unaamini Yesu amekuja kwa ajili yako, uhitaji hayo machupa, uhitaji kwenda kununua. Yeye ni mshauri wa ajabu, atakushauri leo. Inawezekana unahisi ni mapepo, kumbe ni wewe unapiga kelele kwenye ndoa yako. Ndio maana ndoa yako haina amani. Hebu mfuate mshauri wa ajabu akwambie cha kufanya. Na ninaamini ukimfuata ukamwambia nifanyeje, nitendeje bwana wangu, atakwambia cha kutenda. Atakwambia cha kutenda kwa jina la Yesu. Atakwambia cha kutenda kwa jina la Yesu. Muulize tu, nifanyeje bwana wangu? Muulize tu kwa kweli, maanisha, amini, atakwambia. Nakwambia atakwambia. Amekuponya ugonjwa wako kwa sababu umeamini. Ameiponya ndoa yako kwa sababu umeamini. Ameiponya bila kutoa fedha. Imani ndio inanunua huo muujiza. Imani ndio inanunua huo muujiza. Imani yako, imani yako katika Yesu Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia kinachotokana na neno la Yesu. Yesu ni mwema. Yesu ni mwaminifu. Yeye hatapeli mtu. Achana huo utapeli. Mwamini Yesu bila utapeli. Mtumishi wa Bwana, mwamini Yesu bila utapeli. Kama ni kula utakula, kama ni kuvaa utavaa, kama ni kuendesha magari utaendesha, yaliyo na amani moyoni. Kama Samueli alivyosema, nishuhudieni nani ananidai, nani nimepokea rushwa kwake. Leo kuna hongo makanisani, leo kuna rushwa makanisani. Kumwona mtumishi mpaka watu wanahonga, mpaka watu wanafanya rushwa, watendakazi wanahongwa, watendakazi wanapitisha rupia. Kuna vitu vinafanyika. Hiyo laana haitaiacha familia yako kama utabadilika. Usiumize watu. Yesu anakupenda.
Mungu akubariki kwa kuwa umesikiliza maneno haya, na amekuponya na amekufungua. Karibu tuendelee kujifunza neno la Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimekuombea, na Roho Mtakatifu awe juu yako na awe ndani yako, akufundishe zaidi, na neno hili akalihuishe ndani yako, akalihuishe ndani yako, likawe sumaku, likawe ufunuo, likawe maarifa, likawe ufahamu katika moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.